Naitwa Eno Frank, ni mjukuu wa Baba wa Taifa. Kwa kweli nimefurahi, nimeguswa sana na hawa waendesha baiskeli na sijaanza leo. Mwenyekiti wa hiki chama anaweza akagundua kwamba nilikuwa nasema nitawafuata, walianza mwaka 2019. Nilikuwa niko pamoja nao na waangalia jinsi ile ari ambao wako nayo ya kwenda kumenzi Mwalimu kwa vitendo. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunaguswa sana kama familia, tunaguswa, tunasikia deni kwa ndani. Na kwa kweli inagusa sana moyo.
Nini kinakukumbusha sana kwa babu yetu? Ulipata kuishi naye kidogo?
Jinsi alivyokuwa mkarimu na jinsi ambavyo alivyokuwa anawajali watu. Na kama naweza nikakwambia, na ningependa pia Watanzania wajue kwamba aliwabeba kwenye moyo wake. Siku chache kabla hajafariki alikuwa anate, yani alikuwa ile ilikuwa kabla ya safari ya kwenda Uingereza, lakini alikuwa anatoka Musoma anaelekea Butiama. Na alikuwa anapita, anaangalia, anatazama, anaangalia jinsi mahindi yalivyokauka, anatazama jinsi wakina mama walikuwa wanapita na vitu kichwani. Alikuwa anatazama, anaikumbuka ile sura, akasema huu wote ni mzigo wangu. Huu wote huu ni mzigo wangu. Alafu akanyamaza, akainama. Na mimi nilikuwepo ndani ya hiyo gari, nikamwangalia jinsi ambavyo aliwabeba na akawaweka moyoni mwake. Na unaona hata anapofariki usia wake anasema, najua Watanzania ninaenda kuwaombea. Kwa hiyo maisha yake amewabeba. Watanzania wamekuwa kwenye moyo wake.
Haya, ni Eno Frank huyo mjukuu wa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na sisi kama vijana basi tumeamua kumwenzi kwa kuendesha baisikeli. Maisha yake na baisikeli yalikuwaje? Maana hadi ndani alikuwa anaendesha baisikeli Mwalimu Nyerere, eh?
Alikuwa anaendesha baiskeli. Kwanza alikuwa, nadhani nilikuwa najaribu kuwaza, nikawaza labda baiskeli wakati huo ndio ilikuwa labda gari ya wakati ya mtu mwenye gari sasa hivi, sijui, lakini ameendesha sana baiskeli. Kwenda kumchumbia bibi yetu alikuwa anaendesha baiskeli. Kwenda kushughulikia hizi mambo ya uhuru na kwenda kumuona huyu, kumuona huyu, ametuunganisha kwa njia ya baiskeli. Na hawa vijana wanavozunguka kwa baiskeli wanasikia kuchoka misuli ile inaitwa live, wanaipata ile ile kitu ambacho kwa alikuwa anakipata. Kama alikuwa anaenda kwa kina Mzee Sykes kule, anaunganisha, anakwenda kwa baiskeli yake kutoka Pugu sijui kwenda anatoka. Hii yote shughuli nadhani historia tunaijua vizuri kwamba alikuwa anazunguka kwa baiskeli hata ndani mpaka amezeeka, kuna baiskeli ndani chumbani kwake anafanyia mazoezi. Kwa hiyo kwa kweli alikuwa active, na wanavyosema wanamuenzi kwa vitendo, wanamuenzi. Nilisikia tulipata kuwa nao jana, wakawa wanasema oh, watu tunajitolea kwa moyo wetu, hatulipi. Hivi ndo kumwenzi, kwa sababu hicho wanachokisikia, hii misuli inayouma, ndivyo alivyokuwa anasikia, alivyokuwa anazunguka kwenda Tabora kuwatafuta watu, ndicho wanachokiona, na kwa kweli wanamuenzi sawa sawa.
Ni maneno mazito sana yenye hamasa kubwa kabisa tukimzungumzia Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kikweli kuna vitu vingi sana. Mimi nikushukuru sana Eno, na kila la heri.
Asante sana. Asante.
Haya, mimi nikwambie tu kwamba tupo hapa katika eneo hili Nyerere Square. Watu mbalimbali wanapiga picha, wanaonesha hali halisi, wanafurahia maisha, lakini hapa ndipo waendesha baiskeli wamepiga kambi kuhakikisha kwamba kila mmoja basi ananufaika na kile ambacho Baba wa Taifa ametuachia.